Naam. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia elimu, uwezo pamoja na afya tuweze kukumbushana mambo mengi zaidi. Lakini leo tutakuja kufundishana miujiza ya Allah kupitia masuala ama elimu ya uganga katika kabila la Kisukuma. Utakuja kujifundisha mambo mengi sana, utakuja kuona umuhimu mkubwa sana na utaenda utapata faida nyingi na nyingi na nyingi biiznillah taala. Wengi wetu tunajua kwamba Wasukuma wanajitahidi sana na wanaongoza kwa ukitoa kabila la Kimasai kwa kutumia mitishamba kwa ajili ya dawa, kwa kutumia mitishamba kwa ajili ya kujengea, kutumia mitishamba katika masuala yao mbalimbali. Ukitoa Masai ambao ndo wanaongoza, unasema lazima afuate Msukuma. Wanakuja wengine wengine Wazigua, wanaenda na waenda wanaenda mpaka kabila zingine, kuja Makonde na wengine wao, kwamba hizo ni kabila ambazo zinaongoza zaidi katika matumizi sahihi ama kuitumia zaidi mitishamba, na wengine wamevuka mipaka kwa wale wasio na imani mpaka kuiabudu na kujiendeza ama kuiona miti kama ni vitu vingine. Kuna historia ya ajabu sana. Mfano ukienda Mtwara kuna kijiji ambacho kinaitwa Manguruwe, kata Nyanguruwe, ni nguruwe, ni kama ni nguruwe, ni Mwanguruwe, ni kitu kama hicho, ambao kwa wale wa Mtwara wanaelewa zaidi kwamba kuna kijiji ambao wao wanaamini kabisa kwamba kuna mtu alifariki, baada ya kufariki akageuka kwa nyoka, na huyo nyoka ni kama sehemu ya matambizi katika miti yao maalum. Lakini kwa ukweli sio sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo ambao anajua. Na ukisoma ndani ya Qur'ani kwamba yule ni mzimu ama ni shetani. Kwa sababu gani? Kwamba mambo mengi anayomlisha yule ni mambo ya kishetani. Ukisoma mfano inamal khamru wal maisir wal azlamu wal insabu rijsun min amali shaitani, bila shaka pombe, ulevi, kamari, kuabudia sio kwa Mungu ni mambo ya kishetani. Kwa wao wanaamini wakienda kwa nyoka wao ndio watapata mvua, wanaamini wakienda pale mtu mwenye matatizo atakuja kusujubiwa, lakini vile vile pale watapeleka pombe, watapeleka damu na vitu vingine. Na ukisoma katika sura ya 5 na 3 Mwenyezi Mungu anasema ameamrisha kwenu nyinyi damu, mfu na vitu vingine. Kwa ukiona unaambiwa vile vyote ni rijisuni, ni uchafu, min amali shaitani fajitanibuhu, jiepusheni navyo. Katika Maida ya 90 Allah ametutamanisha hivyo. Lakini ukisoma katika hii video yetu ya leo utakuja kuona vitu kama ambavyo vya ajabu. Katika matembezi yangu Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipeleka sehemu nyingi sana nchi ya Tanzania. Katika makabila tofauti tofauti nimeona na makabila ya Kisukuma, makabila ya Kimasai, makabila ya Kichaga, makabila ya Kingoni na makabila mengine. Kwa hiyo na ufahamu mzuri kidogo, Allah walhamdu, kupitia safari zangu mbalimbali zimeweza kupata vitu vingi. Lakini leo tutaifundisha kidogo kabila ya Kisukuma na kama hivyo unavyoona unakuta Wasukuma wao wana baadhi yao, unakuta wapo ambao wanaishi yale maisha ambao wasimjua Mungu kabisa, ni wanaongoza. Yani unamkuta mtu hajui kabisa, yani anaamini akiamka ni kuchunga ng'ombe, akiamka ni kuchunga ng'ombe, akiamka ni kuchunga ng'ombe na mambo mengine kama hao. Kwa hiyo hajui kuna ibada, hajui ni nini, lakini ingawa wao wenyewe wanaamini kuna mamiti yao, wakienda wataenda kuomba, kama atakuwa na shida mtu anaweza akafanikisha na vitu vingine. Wakiamini sana kwa mizimu ama mambo ya mabaya mabaya ya kishetani. Lakini shiriki hii ni kubwa. Nini unatakiwa wewe ujue kwamba shetani haachi mtu. Shetani haachi mtu katika dunia, na wataka wote ambao ukimuona mtu hana Mungu ujue Mungu wake lazima awe shetani. Ukimuona mtu hana mwalimu ujue mwalimu wake shetani. Ukimuona mtu hana mpenzi ujue mpenzi wake shetani. Ukimuona mtu hana busara, basi busara yake ni ile ile ya kishaitani. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametuongoza na ametuambia kabisa, alam ahadi ilaikum ya bani adama la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kwa nini? Ukiangalia nyimbo mbalimbali zinazoimba labda na wasanii labda wa Bongo Flava, wasanii wengine mbalimbali wa nje ya nchi na nje ya mabara na sehemu zingine, unamkuta mtu hamjui Mungu kabisa, hajui Qur'ani, hajui nini, lakini miziki kwake imefika. Unaenda kabila lolote unalijua wewe, kufika miziki inapigwa. Kwa nini? Shetani amuache mtu. Lakini vile vile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, miujiza yake, unashangaa humu katika kabila la Kisukuma utaona watu wanajua mitishamba vizuri. Lakini kitu cha ajabu ambacho nilifanya nirekodi hii video, huwezi amini, Mungu ni wa ajabu sana. Na ukitaka kujua Uislamu ni dini ya haki, hebu tembea.
Unafika sehemu unaweza kumkuta Muislamu ni mmoja, lakini mambo anayofanya ni mazito kuliko mtu ambao huwezi kuamini. Kwa mfano mimi sikuamini katika maisha yangu kwamba nitakuja kuonana na Sheikh Msukuma. Soma Qur'ani, anatoa mawaidha, apiga adhana, somesha, toa hutuba. Wallahi suma wallahi sikuamini kama hicho kitu nitakuja kukiona nacho. Lakini nimekuja kuonana na Msukuma anasoma kabisa haya za Qur'ani. Unakuta mtu anasoma, unakuta anasoma Sura Bakara vizuri, unamsikiliza. Akimaliza tu kusoma pale, unamsikiliza na lafudha anayoongea, Allahu Akbar. Lakini akianza kusoma hukumu zinasomwa, mantiki unazisikia, nahau unazisikia vizuri, tajwidi, sijui ikhfa, nani hizi nani, ikhfa, idhaharu, unazisikia zote, kalkalati zinagongwa vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vitu ambavyo vimekuja nikawa nakumbuka sema kweli Mwenyezi Mungu anasema lahu mulku, mimi ndiyo mfalume, yuhyi wa yumitu, na huwa kokote au unatengeneza kokote na kutaka mimi naweza nikafanya hichi hai au hichi kikapata uzima, wa ala kulli shay'in qadir. Hakika Mungu kila jambo yeye ni muweza. Mtu Msukuma ananiambia natamani lau yani lau mtu asiswali nisile kwake, kwa sababu ana kitu cha kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu siku atakwenda kusimama. Ulikula wewe, ulipata uhai, hujamwabudu Mwenyezi Mungu. Anakuambia kabisa wama khalaqtal jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaombeni nyinyi isipokuwa muje kuabudu. Kwa hiyo ni Msukuma kabisa kabisa, ukimuuliza anakusalimia kabisa, limo la hamisha hamisha gineo limo la, yaani unamshangaa kabisa, mtu anaongea Kisukuma directly, ni lugha yake, familia yote, mji wote ni Wasukuma. Lakini Qur'ani mtume anasomwa na watu wana uchungu kabisa, anakuambia mimi nataka niende hija. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa nimefahamu vitu vingi katika vitu ambavyo sikufikiriaga. Mna na Wamasai ambao unafika sehemu unakuta mtu ni Masai kabisa, ni Masai lakini anajua kusoma Qur'ani. Amehifadhi, anakuambia nimehifadhi Qur'ani. Kwa ni vitu vya ajabu na sikufikiria katika maisha yangu nakuja kuweza kushirikiana na mtu kama Masai. Kwa sababu nikiona nao mtaani naona wauni wauni tu au washenzi washenzi, ama Msukuma ukaona ni wagomvi wagomvi, huko ni wauni wauni. Lakini kumbe wapo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Nikaja kukumbuka tena hadithi ya Mtume, kila kijiji lazima mcha Mungu awepo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo katika miongoni mwa miti ya Kisukuma tutakuja kusoma kidogo hapa. Miongoni mwa miti yao ni itinginya, kuna miti inaitwa msurula, kuna kalilalila au wanyamhuinge wanaita kwa lugha yao, na miti mingine ndulele, ni miti ambao wao wanapenda sana kuitumia. Likomoro, hii ni miti yote ambao ya Kisukuma. Sasa sisi tutazungumza kidogo katika masuala ya mti ambao unaitwa itinginya. Itinginya ni mti ambao ukiuangalia unatoka na rangi nyekundu, unga wake ni mti wenye makubwa sana katika masuala ya mvuto. Wao wenyewe wanaita ndagu ya kupendwa. Lakini kama kuja kuangalia katika masuala ya muhinge, unatumika kufunga mifugo isirogwe, isiweze kutawanyika. Wanaambiwa, wanasema kwamba iko dawa kupitia wewe muhinge, unaweza ukichanjia kwenye, ukiweka kwenye mzizi unakuta zile mbuzi ama ng'ombe zinashika mimba na zinatoa mimba, zinashika ambao haziwezi kuzaa tena na wanateseka sana na sana. Kwa hiyo sisi kwanza leo katika sehemu ya kwanza katika maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kabila la Kisukuma, tutaanza kwanza hapo katika kujua kwamba hii dawa kile kitu kuja kuchambua vizuri, lakini tukichukua, ukipata tinginya yenyewe kabisa safi nyekundu ile umeichukua, ukapata na mafuta yako ya zaituni, ukiweza unaweza ukaisomea yale mafuta ya zaituni bismillahir rahmanir rahim mara 313 au 786, ama usomea inaanza nao mara 100. Weka nia, Mwenyezi Mungu naomba kupitia hii dua kupitia madawa hii niondoshe mikosi, niondoshe mabaraha, nipate ndoa, nipate kazi na vitu vingine. Kisha hapo sasa utachanganyisha na ule unga wa tinginya, utatumia kuoga ama kupakaa kama mafuta yako. Amini usiamini, hii ni dawa kubwa sana. Lakini vile vile kama wewe ni biashara yako ya kutembeza, basi kabla hujatoka kwa nani uoge hayo mafuta zeituni ambayo umechanganyisha kwenye tinginya, kisha ufanyie hivyo. Kama una biashara unaweza ukamwagia kama deki na nyingine ukawa unachoma mule ndani, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kunishukuru sana sana. Lakini kingine ukija kuangalia unakuta Unakuta mtu Msukuma anatumia labda punda. Punda ukimtazama ni kiumbe ambaye mwenye nguvu nyingi na mwenye uwezo mkubwa, lakini maajabu ya punda ukimwangalia, hata kama umempa kilo 200 natakiwa abebe mwenyewe. Hata kama mwanawe ana ukubwa karibu wa kufanana, lakini hauruhusiwi kumpa hata kitu chenye gramu 1 akabeba. Uzito wote mpe yeye mwenyewe, kwa taarifa ambazo wao wanaelekeza. Lakini punda anapojua kwamba mtu ananifuga anataka anibebeshe mizigo, utawakuta wamekuja, wanalala, wanasubiria kabisa uwafunge waweze kwenda kutoka ama waanze safari, na utawapeleka aliyakuwa kama wanasinzia, unaruhusiwa, unaweza ukawachapa na vitu vingine, na lakini watakupeleka safari yako na kutoka kwenda. Kama unaenda mizigo wataenda kukubebea, ama na mwenyewe wakupeleke sehemu tu umepanda, watakupeleka bila shaka yeyote. Amini usiamini, ukitaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu aliyosema kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, angalia, tembea, utakwenda kuona kwamba Mwenyezi Mungu amejalia viumbe wote, binadamu ndo aje kuwa kiongozi. Mwanadamu hata uwe na mbavu vipi, huna uwezo wa kumkamata punda, lakini Mungu amemsalitishia, Mungu amempoza, amemfanya kawa mdhalili, mjinga kabisa. Hata mtoto anaweza akamkamata punda na akamuongoza, akashika, akamfunga mkokoteni na akaenda kumbebesha maji, akampea mbeba mwenyewe na vitu vingine. Ndugu zangu, Allah subhana wa ta'ala ni kila kitu. Usimchukie mtu, usichukie kabila, na wala usiseme labda kabila fulani ni washirikina, utakuwa unakosea Mwenyezi Mungu. Ndani ya kila kabila, ndani ya kila kijiji, ndani ya karibu kila nchi, wacha Mungu wapo kabisa kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.